Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi kuna taratibu ambazo zikiendelea katika kanisa watu wanafikiri labda hiyo ndio sheria au huo ndio utaratibu au hiyo ndio lazima. Hatuna ulazima katika kanisa kufungua na kuona mwili wa mwanadamu aliyelala, yani aliyefariki. Na ninapenda kushukuru sana familia kwamba leo tutapita tukimkumbuka Edward tuliokuwa tunamfahamu, na tuwe tunatazamana tukiwa hai, tusisubiri mtu amelala. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa, familia, msije mkawa mnalazimika familia nyingine watakaofariki kuanzia baadaye au kesho, tunaendelea kufa zile kamati kamati zile, msifikiri kwenda kuaga lazima ufungue mtu wamuone, sio lazima. Na mimi naipongeza sana familia hii kwa kuanzia, kwa sababu ni kundi kubwa limekuja, tujue kabisa tunaanza kitu cha kibibilia kabisa. Tunatakiwa kumweka mtu moyoni, sio kumwangalia akiwa amefariki. Mungu awabariki. Nisamee kwa kusema hilo, lakini kwa sababu huyu alikuwa mtu wa hapa kanisani na alipenda kanisa, hapa ndio wakati wa kuweza kuweka tangazo hilo, litakuwa linakumbukwa. Kwa hiyo unasema sisi na mimi nikifa niwe kama Edward Lowassa. Yaani huu ndio mfano ambao tumeuweka. Mungu awabariki sana. Amina.